Baada ya mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu nchini kuzinduliwa, hisia kinzani zinaendelea kujitokeza. Wakazi kutoka eneo bunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, wamedhihirisha furaha yao kutoka kwa manufaa waliyopata tangu mradi huo kuanzishwa katika eneo hilo. Rose Wanjiku, aliyepata kazi ya mjengo katika eneo hilo, anaeleza kazi hiyo inavyompatia kipato.
Kwa hivyo hii kazi inanisaidia na ninapata kitu ya kupea watoto na school fees nitalipa Monday juu niko na watoto wanaenda shule. Kwa hivyo nafurahi kuwa niko hapa mahali hapa pale kuko tunafanya kazi, tunashukuru na tunasema ni asanti juu ya kupata na hii vacancy. Nilikuja tu kuuliza kazi juu mimi nafanyanga kazi ya mjengo, kwa hivyo nafanya kazi yoyote, nafunga chuma, kwa hivyo nafurahi nikiwa hapa. Hata na shukuru waheshimiwa wetu juu walitufanyia vizuri na wakatupea viva ya kutupea hii kazi. Kwa hivyo tunasema ni asanti, na wakipata hata hii kazi ikiisha, wakipata na vacancy watupee kazi ingine bado tutafanya.
Samuel Wambugu, ambaye ni mkandarasi katika mradi huo eneo la Gichugu, alisema mradi huu umewafaidi zaidi ya wakazi 145 wa eneo hilo.
About 45, 145 people who are working here on daily basis are locals. All of them are locals, apart from about only six people who we can say that they are the people that who have come with us from all the way down from other sites because of their line of expertise. Kwa hivyo mi naweza kusema kwa uhakika kama kungekuwa na miradi mingine hata kubwa ingefaidi hawa watu zaidi, kwa sababu nimeona hata hawa watu 145 tu, 145 wenye tumeajiri, honestly hawatosheki na hawatoshelezwi na hii, kwa sababu they are more than they require, and yet our project can only hold a certain number of people at one given time.
Nyumba 100 zinatarajiwa kukamilika baada ya wiki 48.
Naona wamefanya all blocks zote tano ziko juu, wanafanya walling, hata wanataka kuwekelea waende ghorofa ya kwanza. Kwa hivyo hapa Gichugu tuna expect that tutaweza by the time tumaliza in 48 weeks takuwa na 110 units zenye zimegawanywa in 3 bedrooms, zimegawanywa in 2 bedrooms na studio apartments.
Isaac Musyoka, Undugu TV.